William Samoei Ruto. Nataka kumaanisha hivi, president is an office. Bia mwenzako, president is an office. God is an office. Ndiposa unapata kwamba Mungu ako na majina mengi. We can call God, he is our Ebenezer, he is God Yahweh. God can be given many words because the name God is an office. Praise be to God. I want to bring to an attention to a person, and you know the word apostle is an office. Siku moja nikiwa nikiomba nikaona kwamba lile kanisa tutajenga pale, I'm telling you, I prophesy from today itakuwa ni mpangilio wa kuona apostle, sababu hiyo itakuwa ni office. Sijui kama tunaelewana. And the word apostle, watu wasichukuange ni rahisi kuwa na mtumishi wa Mungu ambaye ako na maono ya kuprophesy, maneno ya kuona maisha yako ya kesho. You have a great privilege and honor to have that office in your life. Praise be to God. Mimi akanitabiria maisha mema na maisha ya kukaa vizuri. And it is I today mwenye nimesimama mbele yenu niko na ushuhuda ya kusema there are the words that apostle said so many years ago that God has rubber stamped. Praise be to God. Yale maneno ambayo aliyoyasema miaka imepita ama miaka iliyopita, nimeyaona Mungu akiweka rubber stamp. Kwa hivyo ningetaka kuambia kwamba ni njia gani hii ambayo tunaweza tumia ili yale maneno ambayo apostle anaachilia tukaweza kuibeba katika ulimwengu wetu wa kiroho. Praise be to God. Ningetaka kupeana mfano kama vile Mungu atakavyonijalia, na nijue ya kwamba hakuna neno la Bwana ambalo anaachilia likamrudia bure. Isaia 55 mstari wa 11. Because our God is a dependable God. I believe in my spirit. He is the author and finisher of our faith. Praise be to God. Yeye akianzisha kazi njema katika maisha yetu atakuja kuikamilisha. Tunaweza kuwa na mfano kidogo niwaelezee. Huu ni mti ambao Mungu akiujalia kutoka kuzaa, kupandwa kwa huu mti utakuja kuzaa matunda. Praise be to God. Watu wengi ama Wakristo tulioko katika maisha ya kisasa huwa sana sana tunaangalia kukua ama kuzaa kwa matunda, lakini huwa hatujali jinsi ambavyo hii matunda ama kuzaa kwetu will be hold ama itabebwa na huu mti jinsi gani. In other words, maisha ya Mkristo inataka ukuwe na mizizi ambayo iko na uwezo wa kubeba yale matunda ambayo utakayopokea. Praise be to God. Mti ambao unazaa matunda unapatanga sana sana wakati wa msimu wa maembe, unapata branches zingine hazina uwezo wa kuhold ile mazao ule mti umepokea. Unapata hata mti za zingine unakuja unaanguka kabla yale matunda haijakomaa. Praise be to God. Lakini wewe ukiwa Mkristo ukijua kuweka mizizi yako ikue strong, Mungu naye akakujalia baraka, utakuwa na uwezo wa kubeba hizo baraka kwa utukufu wa Bwana. Praise be to God. Sababu already madhabahu ambayo umetumikia imekupea baraka ambazo unaanza kuibeba, na hizo baraka ukianza kuzibeba uko na uwezo, sababu already your foundation is strong. Praise be to God. Kwa hivyo ukakuwa Mkristo ambaye amekomaa, ni lazima mizizi yako ya kiroho ikuwe imekomaa. Usiwe mama wa kubebwa na maneno, usiwe mzee wa kubebwa na maneno, usikuwe mwanarika ambaye anabebwa na maneno. Ujue mizizi yako ni strong.
Unapoangalia wakati wa mvua, kunazo mimea ambazo huwa ziko katika mto, na wakati mvua inapokuja maji ikafurika katika ule mto, kuna majani iko na uwezo wa kulala, na maji inapopungua yale majani inasimama tena. Praise be to God. They are called lily. Yale majani yako na uwezo wa kustahimili yale maji yanapokuwa mengi, inalala chini, na yale maji yanapopungua unapata ile mimea iliyokuwa imelala chini imesimama. Majaribu ya mwanadamu yanaweza kuwa ni mengi, lakini inafaa ukuwe na uwezo wakati shida zimekuwa, uko na uwezo wa kuinama katika ulimwengu wa kiroho. Wale waliopanga mipango ya kukumaliza wanapata hukubebwa na zile shida ambazo zilikuwa. Umepata uwezo tena wa kusimama tena. Praise be to God. Wanaweza kaa kikao juu ya maisha yako, lakini kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho uko na kivuli ambacho tumetengenezewa na baba yetu wa kiroho, tulipata yeye ameinua haya madhabahu. Na siku nyingine nikawaambia kwamba wakati apostle ako katika haya madhabahu, yeye anaona mbali sana. When you are on a raised platform, you can be able to see very far kuliko mtu ambaye amekaa chini. Tuko na baraka ambazo Mungu ameachilia katika maisha yetu. Na mimi huwa natoa ushuhuda, na mimi sababu nimelelewa na nikazaliwa hapa na kukaa katika chini ya haya madhabahu, nimeona Mungu akiwa mwema na akiwa Mungu mwaminifu. Praise be to God. Ako na uwezo wa kuona maisha yako. Ni kwa nini huwa anatoka kwa madhabahu anaenda kwa mtu aliye kando huko na hajakuja kwa mtu aliye hapa? Sababu katika ulimwengu wa kiroho yeye ako na maono ya kuona mbali. Na ni yule mtu ambaye ako katika ile system yake ambaye ataunganishwa kiroho. Praise be to God. Mimi nimeona huyu Mungu akitembea na mimi. Na in fact wacha niwaambie, hata saa zile hamunioni hapa, huo ni ushuhuda ningetaka kutoa hapa. Heri hata nitafute hata kama ni shilingi 10 niulize babangu wa kiroho, umepata? Hata kama hunioni. For me and him to be so much connected. Hata kama unaondoka kanisani, hata kama kujalia uende nchi za nje. May God give you that revelation to know you have to be connected to your spiritual father. Na anapoenda apate shilingi yako ama apate baraka yako, anajua already this is my child in the spiritual realm. Praise be to God. Unaweza kuwa hujaniona hapa, lakini babangu wa kiroho lazima nimkumbuke katika jina la Yesu Kristo. He has done a lot in my life. Yeye amenitengeneza akaniunda. Mahali mimi nilikuwa nimeona kama maisha yamefika mwisho, akaniambia safari bado. Kwa hivyo na wewe mchana wa leo nakwambia safari bado. Bado tutasonga katika jina la Yesu Kristo. Hatutaishi sababu ya mapenzi ya watu, tutaishi sababu ya mapenzi ya Mungu ambaye anatuandaa siku ya leo. Nilikuwa natazama naangalia, naona ya kwamba mwezi wa January 2025 unaenda kumalizika. Glory be to God. Bado tuko na bado tutasonga. Hata kama mambo ni magumu, niko na jambo naweza kukuambia kwamba mgoje huu Bwana. Bado tuko na mwezi wa pili. Uendelee kumngojea Bwana, kuna mambo mapya anaenda kufanya katika maisha yako. Praise be to God. Sababu mimi nimemuona akiwa Mungu mwema na akiwa Mungu mwaminifu katika maisha yangu. Praise be to God. Kuna siku alitabiri hapa kuhusu ndugu zangu kwenda nchi za nje. Na wacheni niwaambia kwamba unaposikia mtume akisema maneno, jaribu kukaribia yeye anasema nini. Anapotoa utabiri wako katika maisha, jaribu kumsongea umuulize, daddy ulisema nini? Ni mimi sikusikia vizuri ama ulisemaje kunihusu? Hata wakati unapoomba uliza Bwana, hayo maneno ambayo mtumishi wa Mungu aliachilia, alikuwa anataka kumaanisha nini katika maisha yangu? Praise be to God. Mimi mnaniona hapa nilijenga wakati wa corona. Wakati watu walikuwa nasema maisha ni mabaya. Wakati watu walikuwa wameremewa na maisha. Lakini kupitia kwa Mungu, mtumishi wa Mungu akaniinua kiwango kingine. Praise be to God. Na nimemuona huyu Mungu akiwa mwema na akiwa Mungu mwaminifu katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndugu yangu mmoja mdogo alipokuja kutoka Qatar, ilikuwa last week, akaniambia, my brother, wacha nikuambie, God has opened another door for me. Nikamuuliza unaenda wapi? Akaniambia anaenda nchi inaitwa Malta. In the revelation Jua maandiko iko katika kitabu cha Matendo ya Mitume 28. Hebu nisomee hiyo maandiko. Nikuonyeshe vile Mungu anafanya kazi. Huyo kijana ambaye ni last born alifika class 8. Akaniambia kwenda Qatar alikuwa na mtu wa kumsimamia. Mnajua wale watu huwa wanaitwa agent, wanapeleka watu kule. Lakini sasa akaniambia kwamba uko Malta anaenda peke yake na kujisimamia kwake. Pokeeni roho ya kujibeba katika jina la Yesu Kristo. Pokeeni roho ya kusafiri bila hata agent, sababu huyu Mungu ni mwema. Hebu nisomee hiyo nchi. Paulo alikuwa ameona hiyo nchi. Na Paulo alikuwa ametembea katika hiyo nchi ya Malta. Na hiyo ni nchi ambayo ilikuwa imependeza na watu wa huko walikuwa watu wakarimu. Nikamwambia ndugu yangu utembee kama Ruth ambaye alienda nchi ya mbali, na alipofika pale hata kama yeye alikuwa Moabu. Na ujue Moabites hawakuwa watu wa kukubalika, sababu ilikuwa ni neno ambalo lilikuwa limetamkwa na Mungu, akawaambia kwamba Moabites and Ammonites walikuwa ni uzao Mungu alikuwa ameukataa. Na unajua ni kwa nini? Do you know why? Nani anajua Ruth alikuwa Moabite? Ruth alikuwa Moabite. Na kuna wengine walikuwa wanaitwa Ammonite. Hawa watu walikuwa wamelaaniwa na Bwana. Unajua mimi saa zingine hata labda nilikuwa nakuja kuhubiri hata nimesahau ile kitu nilikuwa nakuja kuambia. Sababu roho wa Mungu hadanganyi. Praise be to God. Hebu nisomee hiyo ya Malta kwanza. Tusikie hiyo nchi.
Inasema hivi katika na Matendo ya Mitume 28 mstari wa kwanza. Kilipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita.
Endelea.
Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida ama ukarimu, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Paulo alipokwisha
Asante. Fikisha hapo pastor. Umesikia hiyo nchi ambayo inaitwa Malta iko na watu wakarimu. Watu wa Jesus Signs and Wonders, I prophesy today in the name of Jesus, wherever you shall go, you shall be blessed. Mahali popote ambapo mtakanyagisha miguu yenu, mtabeba anointing ya apostle na mtabarikiwa. Yule kijana alipofika pale akanipigia simu akaniambia nishafika nchi ya Malta na hawa watu ni watu wazuri. Praise be to God. Pale elewa hana ndugu yake, hana mtu ambaye anajua. Lakini kulingana na maneno ambayo nilimwambia akiwa hapa, amefika pale akaniambia ameona mkono wa Bwana. Praise be to God. Ni nchi unatembea almost 32 hours ukiwa juu ya ndege. Sababu iko katika nchi za it is in European countries. Lakini Paulo alipofika pale, maandiko inasema ya kwamba ile nchi alipata ni nchi ya watu ambao ni wakarimu. Haujaiona kitu kizuri kama kupatana na watu wakarimu. Wewe ni mgeni mahali, lakini neema ambayo umetoka nayo mahali umetoka imekubeba ikakufikisha mahali umeenda, sababu maandiko katika kitabu cha Deuteronomy 23 verse 3 inasema ya kwamba Mungu atakupea malaika wake ambaye atakuongoza mpaka mahali ahadi zake ziko. Praise be to God. Nataka kuinua roho ya mtu leo mchana wa leo. Nikwambia kwamba huyu Mungu, he is a dependable God. He is a promising God. He never fails. Bwana Yesu asifiwe. Nikafurahia Mungu na nikamuinua Mungu wakati nilipata Jeff gari yake ikifanyiwa ordination. Let me tell you, God is faithful. Huyu Mungu ni Mungu mwaminifu na ni Mungu mwenye ahadi ambazo zake hazitaanguka mahali pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na wachana na hii magari, itafika mahali sasa hatuna ushuhuda wa magari tena. Sababu hizi magari tutakuwa tumezinunua mpaka kila mtu amezoea. Tutaanza kuongea mambo mengine sababu Mungu wetu akianzisha kazi yake ndani ya maisha yetu ataacha kama imekamilika. Praise be to God. Tutapatana hapa siku moja watu wa Jesus Signs and Wonders, kila mtu akitoka kwake, sababu Mungu ni mwema na huyu Mungu ni mwenye uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Inasemaje Deuteronomy 23 verse 3?
Hapata kuwa na Mwamoni au Moabu au yeyote wa wazao wao atakayeruhusiwa kuingia katika kusanyiko la Bwana hata mpaka kizazi cha 10.
Kwa kuwa hawakuja kuwalaki wakiwa na mkate na maji mlipokuwa njiani mlipotoka Misri.
Praise be to God. Hapo ni mahali nilikuwa nataka kuwaonyesha hawa watu walikuwa wanaitwa Waamoni na Moabites. Hawa watu walikuwa wamelaaniwa, sababu ukumbuke ya kwamba Ruth wakati alipoenda alikuja akazaa na wanawake wawili. Kwa hivyo hiki ni kizazi ambacho kilikuwa kimelaaniwa na Bwana. Praise be to God. Lakini Mungu hajui laana ambazo zilikuwa zimewekewa na kizazi kilicho mbali. Mungu akitaka kukuinua hana haja na maneno ambayo ilitamkwa. Mungu akitaka kukuinua hana haja na historia yako. Haijalishi kama Ruth alikuwa amezaliwa na uzao ambao ulikuwa umelaaniwa. Lakini unapojiunganisha na madhabahu na mafuta ambayo iko na uwezo wa kukuinua, maisha yako haitabaki ya kawaida tena. Praise be to God. Sababu huyu Mungu ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Nimekuambia kwamba mpaka tukuwe na mizizi ambayo imepandwa katika ardhi ambayo iko na uwezo wa kustahimili kila jambo. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wasiseme ambao ati hatutaongea mambo ya kubarikiwa. Tumekuja hapa tuondolee laana, tuondolee magonjwa na tubarikiwe na tuinuliwe kiwango kingine kwa utukufu wa Bwana. Praise be to God. Sababu hatuwezi kuwa kama sisi ni Wakristo halafu tuendelee kuangamia. Haleluya. Hizo passport unasikia zikiongelelewa hapa kuhusu passport, ni watu wasafiri waende wakalete dola na wakalete fedha ambazo ni za nchi za nje. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unaposoma katika kitabu cha Isaia 60 mstari wa 11, I think 60:11, inasema ya kwamba milango yako haitafungwa usiku na mchana, itakuwa imefunguliwa ili mataifa yote yakalete baraka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatutaendelea kuongea ati nchi ni mbaya, ati maisha ni mbaya. Ni kujiunganisha na mtu ambaye ako na uwezo wa kiroho wa kusimamisha zile mitego wametega katika anga zetu. Na sisi tunapofika pale tukapata njia iko salama. Sisi ni kupata tu upenyo na kutembea. Nasi tuendelee kuombea mtume, tuendelee kumshikilia na kumuondolea mawazo mengi ili aweze kutuhudumia. Sababu tunapopata huu mtume ako na uwezo wa kutabiri na kutuongelea maisha mazuri, maisha yetu haitabaki ya kawaida tena. Inasemaje?
Inasema hivi, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia. Naam, mataifa hayo yatatayarishwa kabisa.
Kuna mataifa inatayarishwa juu ya maisha yetu. Kuna mambo inatayarishwa kuhusu maisha yetu, sababu Mungu ako na mpango mwema. Nilipoona huu mwaka wa 2025, hebu nenda ukae chini vizuri utafakari mambo ya Mungu. Nilikuwa naambia apostle zamani kulikuwa na hizi picha tulikuwa tunapigwa zamani, sababu watu hawakuwa digitalized. Ulikuwa unapigwa picha na mtu wa kwenu, hakuna mtu ajui mtu wa kwao wa picha alikuwa anaitwa nani. Ulikuwa unaambiwa kaa vizuri, cheka, kaa hivi, smile. Na mimi nakwambia hiyo picha ikitoka ilikuwa inatoka na kitu ilikuwa inaitwa negative. Ka negative. Ako ka negative kalikuwa kanafichwa mahali. In case kama unajua tulikuwa tunapeana hiyo album, album ilikuwa kitabu kama hii. Sasa picha zilikuwa zinawekwa ndani ndani huku. Ukipea rafiki yako akija sasa kwenu, akiona ile picha yako mzuri anabeba moja. Praise be to God. Akibeba hiyo picha moja, lakini sasa ukienda kwa albamu yako uangalie uone na kale kapicha kangu kalienda wapi. Unarudi kwa mahali ulikuwa unaficha tule tu negative. Hallelujah. Praise be to God. Kale ka negative ulikuwa unatafuta ule photographer ambaye alikuwa anatoka Nairobi. Ulikuwa unakaangalia hivi kwa mwangaza, unakachukua, kalikuwa kadogo. Unakachukua hivi unaangalia ni hii kweli. Unaangalia vizuri kale ka negative. Sio kama hii. Unachukua kingine unaangalia, na huyu ni Wairimu kweli. Mungu atuondolee hiyo roho ya zamani katika jina la Yesu Kristo. Unapopata na kale ka negative, ulikuwa unapea yule mtu tena anaenda Nairobi anamaliza wiki mbili. Anakuletea ile picha na labda inakuwa sio hiyo.
Macho ilikudanganya, sio hiyo. Unampea tena, anarudi tena, anachukua, analeta ile picha, anaiweka pale. Nataka kusema nini? Lazima tuwe na images za venye tunataka kuwa kesho. Let us have creative minds. Unataka kuwa nani kesho? Unataka kujenga nini? Juzi nikaona apostle ametupea karatasi hapa. Mungu atusaidie kupata revelation. Akatupea karatasi hapa, kila mtu akaambiwa achore nyumba. That is a negative. Kama hiyo ilikuwa ya zamani. Praise be to God. Lakini the actual photo hiyo ilikuwa imeendewa Nairobi na yule photographer. Lazima utaipata katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo lazima uumbe hako ka image. Apostle ameumba hapo hako ka image. How can I tap that ka image? Apostle alisema, wacha niitolee sadaka na niambie Bwana, Bwana nisaidie, haka ka image kameumbwa katika mawazo yangu, kakakuja kuwa a photo in the coming days. Praise be to God. Sababu kale kapicha kalipokuwa kanakuja ukaona aya, na ni kweli ndio hii. Sasa hiyo nini? Hiyo album hatukuwa tunapeana sana sababu zile picha mzuri zilikuwa zinafanya nini? Zinabebwa. Sio kama saa hii unaweza jipiga selfie utumie mtu kwa simu, hazikuwa wakati ule sababu hakukuwa picha za aina hiyo. Praise be to God. Naye Mungu akaona ni vyema ajaribu kutoka kitabu cha Genesis mpaka Malachi. Akaona ni vizuri kwanza ajaribu sababu ya upendo wake mkuu, ajaribu kukaa na mwanadamu kupitia images ama kujaribu kuumba mambo katika maisha ya mwanadamu. Praise be to God. Unaposoma kitabu cha Numbers 19 ama 21. Hebu tafuta Numbers 21:9 nafikiri. Numbers 21:9 inasemaje?
Kwa hiyo Mose akatengeneza nyoka wa shaba na kumweka juu ya mti. Kisha wakati mtu yeyote aliumwa na nyoka, naye akamtazama yule nyoka wa shaba, aliishi.
Soma John 3:14. Nataka uone uhusiano wa Mungu na kupenda sisi vile alikuwa anatupenda. Akamwambia Mose, tengeneza nyoka ambaye kama unaumwa na nyoka mwingine ukimtazama unapona. Lakini haya yote alipokuja ikafika mwisho, akaona sasa ni kumtoa mwanae ili mtu yeyote atakayemwamini akimtazama anapona. That was a great love that God has for our life. That is a great love that God has on humanity. Sababu Mungu ni Mungu wa upendo. Na Mungu katika mwanzo mpaka mwisho, from the beginning until the end, God has a purpose for us. Praise God. Yeye mpango wake haubadiliki. Yeye mpango wake ni mpango ambao utakuja kuonekana. Inasemaje?
Hakuna mtu yeyote aliyekwenda mbinguni isipokuwa yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani
John, umesema John 3:14.
Yohana 3 mstari wa 14. Hakuna mtu yeyote aliyekwenda, no, sorry, 14. Kama vile Mose alivyomuinua yule nyoka kule jangwani,
Kama vile Mose alivyomuinua yule nyoka,
vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa juu,
hivyo hivyo mwana wa Adamu ama Yesu Kristo mwenyewe lazima ainuliwe juu kama ile nyoka vile ilikuwa inainuliwa. Praise be to God.
ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele.
Kila mtu amwaminie apate uzima wa milele. Kwa hivyo God from the beginning, he has a program on our life. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana saa hii wewe unaona maisha yako haiko sawa sawa, lakini the God's plan sio plan ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bado wako na mpango. Ni sisi ambao tuko na haraka ya kuuliza Mungu ni kwa nini haijafanyika hivi? Ni kwa nini Mungu maisha yangu bado iko hivi? Lakini today I'm going to tell you that God has a very good plan on our life. Praise be to God. Yeye hajakuachilia. Yeye hajakuacha wewe na nyumba yako. Ni kweli unaweza kuwa wewe mama huna mume. Ni kweli inaweza kuwa wewe mzee umeachwa. Hata sisi huwa tunawachwa. Lakini wacha mwenye anakuacha akuache. Mwenye anataka kukanyanga nje acha akanyange. Hata mimi niliwachwa. Na yule aliniwacha hakuzuia mimi nisonge. Hata wewe unaweza wachwa, mwenye anataka kukuacha wacha aende. Hakujua siku moja nitasimama kwa madhabahu na niseme ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, na niseme ya kwamba mtu anatolewa katika mavumbi na akaoshwa na akang'aa. Mwenye anataka kusonga mwambie mlango iko wazi. Just go. Hata kama wewe ni mke, mtu anataka kukuacha, toka.
Kama ni wewe mume, mwanamke anataka kukuacha, enda. Masaa ya kupembelezana imefika mwisho. Ni masaa ya kumtafuta Mungu na kumwambia Bwana, sasa tazama nimeachwa. Ni masaa ya kumwambia Mungu, tazama watoto wangu ndio wameachwa ukiwa. Sasa Bwana, ni wewe uje unisaidie. Ni wewe Bwana uje uniokoe, sababu sina msaada mwingine. We can make an appeal like Samson. Samson alipong'olewa macho na akabaki mtu ambaye hakuwa anaona, akamwambia Bwana, just give me another appeal. Nipe tu dakika ingine moja tu, sababu wamenitenga na wakaniwacha. Lakini sasa Bwana, mimi najua wewe ni Mungu mwema. Wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu ambaye unaweza toa mtu katika mavumbi. Wewe ni Mungu ambaye unaweza unganisha watu wako na watu ambao wako na uwezo wa kiroho, ambao wako na uwezo wa kutukanyagia maji kama Yorodani. Praise be to God. Yorodani ilikuwa inaleta mchafuko wa kuleta mafuriko, lakini Elisha alipochukua uwezo wa Elia, alikuwa na uwezo wa kukanyagia wana wa Israeli. Na wakati Yeriko ilikuwa inaleta machafuko, wana wa Israeli wanafuka na kwenda kuvuna. Praise be to God. Tuko na uwezo sababu mwenye anatuongoza katika hii safari ni Joshua ambao ni Apostle Lawrence. Yeye is our deliverer. Praise be to God. Mimi sikujua kwamba nitapatana na mtumishi wa Mungu wa hii. Lakini wacheni niwaambie kwamba ni kujificha katika kivuli chake na kuwa jinsi ya kupokea yale mambo anayosema, ili Mungu aendelee kutubariki na kutuinua. Kuna mtu tumeongea na yeye akasema wakati tutaenda kwake hawezi chinja mbuzi sababu mbuzi haitatosha. Praise be to God. Atachinjia watu wa Jesus Signs and Wonders International Church ng'ombe, sababu ndio mtaweza kushimba kwa utukufu wa Bwana. Na kusema ya kwamba kuna wakati tulikatakatiwa mandazi na tukawekewa supu ya choma. Lakini sasa sababu Mungu amejidhihirisha katika maisha yetu, maisha yetu haitabaki ya kawaida tena. Praise be to God. Hebu niende kwa neno kabla sijasahau. Hiyo ilikuwa introduction. It was just but an introduction. Sababu Mungu ni mwema. Ningetaka unisomee kitabu cha Mwanzo 27 kuanzia 27. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee hiyo maandiko 27, Mwanzo 27 verse 27.
Kitabu cha Mwanzo mlango 27 mstari wake wa 27. Kwa hiyo akamwendea akambusu. Isaki aliposikia harufu ya nguo zake akambariki akasema, aha, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba ambalo Bwana amelibariki.
Hebu koma hapo. Pastor, twende polepole. Hebu rudia hiyo mstari. 27.
Mwanzo 27 mstari wake wa 27.
Some.
Kwa hiyo akamwendea akambusu. Isaki aliposikia harufu ya nguo zake akambariki akasema, aha, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba ambalo Bwana amelibariki.
Hallelujah. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ujue Isaka hakuwa na macho. Praise be to God. Ni harufu alisikia ya mwanawe. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Mtume atasikia harufu yako namna gani ili ukapokee baraka katika jina la Yesu Kristo? Inawezekana hamuko na yeye hapa, lakini Isaka akasikia harufu ya mwanaye na akasema, aha, huyu ni mwanangu. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, aha, hii ni harufu ya mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu ni Mungu wa mipango. Harufu peke yake ikamtambulisha yule mwana ambaye alikuwa anataka kupokea baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ni harufu tu peke yake ilifanya yule mwana akapokea zile baraka. Akabeba yule mwana. Kuja hapa kijana. Unaitwa nani? Eh? Unaitwa nani? Mimi ndio Isaka. Mama wako wapi? Eh? Mama yake? Hai. Mama ainue mkono. Nataka kusema hivi. Yule mwana Yakobo hakuwa, yani Isaka hakuwa na macho.
Lakini wakati ule mwana alipomkaribia akasikia ile ni harufu ya mwanawe. Praise be to God. Mungu atupe uwezo na mamlaka ya our Apostle Lawrence Kamau huwa anasikia harufu yetu. Praise be to God. Hata kama hatuko katika ulimwengu wa kiroho, Mungu atusaidie tupate kupata upenyo sababu ya kupokea ama ya kuwa na uwezo, tukiwa hata hatuko karibu, anasikia harufu yetu. Akasema aha. Alisemaje? Soma hiyo maandiko.
Aha, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba ambalo Bwana amelibariki.
Haleluya. Harufu ya mwanao ni kama shamba ambao Mungu ameibariki. Leo ningetaka mtu akitoka hapa asitoke tu na baraka za kifedha, atoke pia na baraka za mashamba. Sababu shamba inapobarikiwa inatoanga madini mengi. Shamba inaweza toa gold, shamba inaweza toa fedha, shamba inaweza toa hata mafuta. Praise be to God. Bora tukue na mtu ambaye ako na uwezo. Akasikia harufu ya yule mwana na akasema, sasa nitakubariki. Nikubariki na nini?
Pesa.
Ngapi? Ngapi?
Ngiri mbili.
Ngiri mbili katika jina la Yesu Kristo. Amesema 2000. Hiyo ndio anabeba katika jina la Yesu. Hatuendi kuzitafuta. Enda uambie mamu umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Praise be to God. Yeye aliposikia tu harufu yake akasema ya kwamba mimi nimesikia harufu ya mwanangu. Naye akamuuliza, sasa unataka nikubariki na nini? Akasema ni ngiri mbili na ndio inatoka katika jina la Yesu Kristo. Yesu anapopatana na wewe hakuna ambaye atakayezuia baraka zako. Akisema nikubarikiwa, utabarikiwa. Unaweza amuka siku moja hujui baraka zako zinatoka wapi, lakini sababu huyu Mungu ni Mungu wa ahadi, ahadi zake ni za milele. Utasikia tu sauti ya Bwana ikisema nenda kanisani, utapokea baraka zako. Praise be to God. Yule mwana akapokea baraka zake sababu huyu Mungu ni Mungu wa ahadi. Kuna siku anazo. Hii madhabahu iliyonitetea na wewe ikutetee. Kuna wakati sikuwa na uwezo wa kutoa kitu kama hicho. Shetani akanigandamiza miaka nyingi. Pokeeni utajiri wa Bwana sababu ni Mungu muweza. Pokeeni kubeba mali nyingi sababu huyu Mungu anaweza. Tusikae watu wakagandamizwa na kukosa. Watu waliotudharau siku moja watuheshimu, sababu tutainuana mtu na mwingine. Siku anajua huyo mtoto na mimi simjui ni wa nani, lakini wacha hizo baraka akabebe katika jina la Yesu Kristo. Na wewe ukapokea uwezo wa kubariki mwenzako, ukapokea hata utajiri mwingi, na ukapata roho ya kusamehe wale wamekufanyia dhambi. Ukaambia Bwana, sasa nisamehe na unisaidie kusamehe wale pia wamenikosea, ili nikaweza kubeba baraka zako. Hii madhabahu tetea kiwango, mimi sina neno la kuongea. Pesa kwangu zilikuwa adimu, singekuwa na uwezo wa kutoa kitu kwa mfuko, lakini ni asanti Bwana sababu ya uwezo wako na ukuu wako. Umeweza kunibarikia Bwana na nisiwahi kosa. Hata wewe nakuombea usiwahi kosa. Ukakuwa na uwezo wa kubariki mwenye hana, ukakuwa na hiyo roho ya kuinua roho ya yule mtu ambaye ako chini, sababu huyu Mungu sio Mungu wa mchezo. Praise be to God. Naomba mkapokee hiyo roho ya kuwa na hiyo uwezo, sababu ni Mungu. Sikuwa najua siku moja nitasimamisha gari yangu kwa petroli niweke mafuta, lakini nani kama huyu Mungu? Wacheni huu mwaka ukuwe ni mwaka wa kutubu dhambi na kumwomba Bwana na kumwambia Bwana, kweli sisi tumekuwa watenda dhambi, tusamehe dhambi zetu na ukaweza kutusikia, sababu tunangoja baraka zako. Hebu tuongee, tutamka hapo kidogo ndio tutumalizie. 28.
Mungu na akupe umande kutoka mbinguni
Mwanangu, Mungu akupe umande kutoka mbinguni
na utajiri wa duniani,
na utajiri wa duniani akupokeze.
wingi wa nafaka na divai mpya.
Nafaka na divai mpya ukapokee pia. Endelea 29.
Mataifa na yakutumikie na mataifa yakusujudie.
Kuna wakati mataifa yatakuinamia na aseme wewe ni kama Yusufu, mwana ambaye alikuwa ameuzwa nchi za nje, sasa akakuwa wa kuinamiwa na akakumbuka ndugu zake. Akasema kwamba hata mandugu zangu, hata kama mliniuza, Mungu ameniinua kiwango kingine, na sasa nimewakumbuka katika hii nchi ambayo ni nchi mpya, ambayo ningetaka muje tule na tukunywe pamoja na nyinyi, sababu nyinyi tulizaliwa pamoja na nyinyi. Haijalishi walikutendea mambo gani, haijalishi walibeba nguo zako wakaenda wakamdanganya baba yake ya kwamba yeye amekufa. Already baba yake akasema kwamba mwanangu sasa hayuko, sababu zile nguo nimeziona pale ni za mwana wangu, lakini Mungu ambariki mahali ameenda. Kumbe ilikuwa ni mpango wa Mungu kuinuliwa. Usijali na wale walikudharau siku moja, sababu Mungu anakuja kukuinua.
Uwe bwana juu ya ndugu zako,
Uwe Bwana juu ya ndugu zako.
na wana wa mama yako wakusujudie. Walaanio wale wakulaanio, nao wale wakubarikio wabarikiwe.
Wale wanaokulaani Mungu asaidie kuwaonyesha njia, nao wale wanaokubariki waendelee kubarikiwa, na wewe ukaendelee kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Huyu Mungu wetu sio Mungu wa kushindwa. Uelewa kwamba katika kitabu cha Methali 3:16 maandiko inasema kwamba katika mkono wa kuume, hebu soma hiyo maandiko, Methali 3:16 inasema kunazo baraka, mkono wa kushoto unazo heshima na utajiri, na maisha marefu iko katika mikononi mwa Bwana. Tutaishi kutangaza wema wa Bwana, tutaishi kusema Bwana anatuinua. Apostle Lawrence, Mungu amsaidie amweke siku nyingi, aendelee kutunenea baraka na kutuinua kiwango kingine, maisha yake ikabadilike, maisha yake ikainuliwe, yeye akawa ni mhubiri wa kimataifa, akitembea wacha watu wamheshimu, sababu ameinua roho nyingi za watu. Mimi sikuwa najua kuhubiri, sikuwa najua neno, lakini kupitia kwa mtume nimejua neno la Bwana linaweza likainua na linaweza likabariki vitu ambavyo vimepotea kwa miaka mingi, Mungu anaweza akaregesha. Inasemaje Methali 3:16?
Maisha marefu yako katika mkono wake wa kuume,
Maisha marefu yako katika mkono wake wa kulia,
katika mkono wake wa kushoto kuna utajiri na heshima.
katika mkono wake wa kushoto kuna utajiri na heshima. Praise be to God. Huyu ni Mungu ambaye hawezi shindwa. Mimi hata kama mambo yanaweza kuwa magumu, nipitie mabonde na milima, mimi najua kwamba Yesu aliniahidi atanishika mkono. Kuwe kuna njaa, kuwe kuna ukame, kuwe kuna nini, bado tumaini langu liko katika neno la Bwana. I have told you he is the finisher, he is the author and finisher of my faith. Mimi sitaacha kusema huyu Bwana anaweza. Hata nikarara siku ya leo, nitabaki nikisema huyu Bwana nilimuona akiinua. Nilimuona huyu Bwana akiwa na uwezo na mamlaka katika maisha yangu. Wachana na wale wanaopanga kinyume na maisha yako. Wewe endelea kumsikiliza huyu Bwana na kumuinua. Endelea kuombea mtumishi na kuhani wako. Endelea kuwa chini ya kuhani wako kama Elisha. Elisha alikaa chini ya Elia akijua kwamba ako na double portion. Praise be to God. Wacheni tuendelee kuinuana na kutiana nguvu katika hii safari. Usikapate nafasi ya kusengenya mwenzako. Unapoona mwenzako hana, wacha kuwa wewe ndio kinanda ya kuongea juu ya mwenzako. Nenda kando tu umuombee na umwambie Mungu kumbuka yule mama. Mungu kumbuka yule mzee. Naye Mungu anapoangalia roho yako atakubariki kwa utukufu wa Bwana. Praise be to God. Mungu awabariki sana na wainue kiwango kingine. Muendelee tu kuniombea na muendelee kuombea hata mtumishi wa Mungu. Ninapomalizia tu kidogo, hebu soma Wakolosai 4. Wakolosai 4 kuanzia 1 hapo 2. Wewe teremka hapo mpaka 3 hivi. Maandiko inasema kwamba tuabudu ama tuombe kila saa. Na mtusaidie kuombea watumishi wa Mungu ndio Mungu aweze kutupea njia ya kusema maneno yake kwa udhahiri. Praise be to God. Mtumishi wa Mungu akaniombea leo akaniambia, Mungu akusaidie usiongee maneno yako bali uongee maneno ya Roho Mtakatifu. Praise be to God. Sababu tunaamini tu kuongozwa na Roho wa Mungu. Hebu soma.
Wakolosai 4 mstari wa 2. Dumuni kuanzia mstari.
Kuanzia moja. Kuanzia moja.
Ninyi mabwana, watendeeni watumwa wenu yaliyo haki na yanayostahili, mkitambua ya kwamba ninyi pia mnaye Bwana mbinguni.
Amen. Hata fikisha tu hapo sababu ya masaa. Tuwe watu wa haki.
Praise be to God. Tuwe watu wa roho safi. Heri walio na roho safi, sababu watamuona Bwana. Praise be to God. Wacheni huu mwaka tubadilishe maisha yetu ya kuishi. Wacheni tuendelee kusameheana dhambi. Wacheni tuendelee kusameheana makosa. Kama nimewahi kukwaza, nisaidie Mungu nikusamehe. Praise be to God. Na ndiposa unapoenda kuomba Mungu atakusikia. Wacheni niwaambie, kama hujasamehe mwenzako hata uombe, hakuna ombi Mungu anaweza sikia. Jambo la kwanza, samehea ndugu yako, samehea dada yako. Kama yeye ni mzee mmekosana na mke, kwanza msamehe ndio uweze kuomba Bwana. Praise be to God. Otherwise, bila kuomba msamaha hakuna maombi inaweza fika mbinguni. Praise be to God. Mungu awabarikie sana, na wiki ijayo iwe ya baraka yenu na mbebe utukufu wa Bwana, sababu ni Mungu mwenye ahadi. Amen.
Bwana asifiwe.